Vyombo vya usalama vipo. Hii dhulma anafanyiwa ni dhulma ya wazi wazi, ni dhulma iliyotengenezwa maksudi ya kunidhulumu mimi na kuidhulumu klabu ya Yanga. Nilikuwa sitaki kuyasema haya, lakini imebidi kwa sababu ya the way walivyo present ile taarifa. Of all the people, mtu nilomshangaa sana ni katibu mkuu kwenda kukubali kutumika katika ushahidi ambao unaujua kabisa Haji anaonewa. Juzi nilimtumia message baada ya taarifa kutoka. Naomba katibu, mnataka kuachieve nini? Hiki dhulma hii mnataka kuachieve nini? Oh, wewe tulia. Natulia nini nadhulumiwa? Natulia nini katibu? Nimemtukana mtu? Nani alomprovoke mwenzie? Kanifuata mbele ya mkuu wa mkoa. Mimi naruhusu hata tume huru iundwe. Ikithibitika mimi nilimtukana, nilimtolea maneno mabaya, nilimdharau, nilimfanya jambo lolote, sio tu nifungiwe miaka 2 na faini ya milioni 20, nifungwe jela miaka 10. Ni dhulma. Ili Yanga irudi nyuma, ili tamasha la Mwananchi lisifanikiwe, ili nisifanye promo kwa ajili ya klabu hii ambayo kwa mwaka huu mmoja mafanikio tuliyopata hakuna asiyejua. Na imekuwa desturi. Hii ni trend ya Rais Karia. Juzi mmesikia kilichotokea huko Misri, nini Morocco. Mtu anaenda kuuliza swali la kawaida tu la kuhusu CECAFA na mapato yake, amegombana naye yule Mkenya, watu wameandika maneno mabaya sana, ambaye nchi kama nchi haistahili kwa maneno yale. Rais wa FA unagombana na kila mtu, unamfokea kila mtu. Mara ngapi nyie anakuja na